Asante sana mpendwa, niangalia katika wakati huu. Ninakuja sasa katika point namba 4 katika mahitaji makubwa kabisa ya mwanadamu. Hitaji lingine ni mahitaji ya kiroho, yaani mtu popote pale alipo, awe profesa ama daktari ama injinia ama mwanasiasa ama mwanasayansi au mtu wa aina yoyote, anahitaji jambo la kiroho. Kwa nini? Mtu anaishi ndani ya mwili, yaani mtu ni roho anayekaa ndani ya mwili na ameumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Kwa siku zote mtu wa ndani, kiu yake, njaa yake ni kutaka kumfahamu aliyemuumba. Sasa hiyo ndio inayoleta sasa hitaji la kiroho. Sasa hitaji la kwanza kabisa la kiroho ambalo mtu analitafuta katika roho ni uzima wa milele. Kila mtu ana hali ya kutafuta uzima wa milele. Shida inayojitokeza ni udanganyifu ulio katika ulimwengu wa giza ambao shetani anautumia kuwarubuni watu na kuwafanya mateka na kuwafanya kuwa watu wake. Kwa hiyo wanajikuta wanatafuta uzima milele, lakini wanatembea katika mfumo usiowapeleka kwenye umilele. Kwa nini?